Nilikuwa nataka to introduce Vina Mezani na tunao wasanii kadhaa ambao wako hapa.
Yeah.
Profesa, wadogo zako wapo hapa. Tunaye P Mawenge.
Yeah.
Yeah,
Tunamwomba P Mawenge kwanza hapa tulipo tafadhali. P Mawenge.
P Mawenge.
P yuko hapa, Profesa, lakini Stamina pia yupo, Lodice yupo na wengine kadri ambavyo nitaendelea kuwaona.
Yeah. Yeah. Mimi Dullah, kuhusiana na issue ya P Mawenge, kidogo nataka nimuone profesa hapo nimuulize.
Yeah.
Profesa, kuna siku moja bana, mimi binafsi nakubali wewe ni mmoja kati ya watu hatari sana kwenye storytelling.
yeah,
Yaani ukiamua kutusimulia kuhusiana na mtu tuna enjoy sana.
yeah, yeah.
Ulimsimulia Zubeda, mimi mwenyewe ninaye Zubeda wangu, na alivyozingua kanikuta na mke ndani mpaka sasa hivi anajuta. Na wakati unazungumza kuhusiana na wasanii wa kizazi hiki ambao ni wakali kwenye storytelling, ulishawahi kumzungumzia P Mawenge kwamba naye ni mnyama kwenye storytelling.
Yeah, yeah.
Leo nataka nijue nini zaidi kilikufanya uone kama P Mawenge ni moja kati ya storytelling wakali kwa kizazi hiki, kwa sababu wapo baadhi yake pia wanajaribu kufanya hivyo. Nini kinakuvutia kutoka kwake?
Ah, bwana jamaa mnyama tu. Yaani mzee ana word plays, ana metaphors, lakini stori zake zinaeleweka. Anaweza kuanza mwanzo safari yake ya Dar es Salaam mpaka Kigoma, mzee akaongea vyote ambavyo viko njiani na vitu vingine kama yeah.
Okay.
Sasa mimi nimemleta hapa Traveler P.
Yeah.
Umefanya vizuri, umemkutanisha na kakake pale.
Yeah.
Lakini kubwa kwa sababu ya Vina Mezani, nilikuwa nataka anachotakiwa kufanya hapa P ipigwe midundo ya profesa, alafu P atupitishe. Kwa sababu leo tunampa maua yake profesa, akae aone vitu vizuri tu ambavyo vitamfurahisha.
Unataka simu na matukio ipite humo? Noma sana. Basi tumkaribishe, tumpe wasaa. KG, si unazo hizo biti? Eh bwana.
Yeah.
Eh bwana. Huyu ni P the MC.
Mawenge.
Stamina yuko wapi? Yupo eh?
Yeah, chair. Wow, wow, wow.
Yeah. Sikia, kuna shori alidai mtoko na mimi, mradi aonekane kila chocho na mimi, club cinema au beach coco na mimi, ili mradi tunayeka ruka kopo na mimi. Nikamwambia sina mkoko, lakini uko tayari kutembea kwa ngoko na mimi? Kajibu yuko radhi awe kushoto ya mimi, kwenye raha pia kwenye misoto na mimi. Akaja geto kula ukoko na mimi, usiku kalala fofofo na mimi, kanikumbatia ote ndoto na mimi, ni ili azae mtoto. Hajaleta shobo na mimi, yupo kuu na hapendi chokochoko na mimi, night anakesha kama popo na mimi, watu wanadai yeye ndo kiboko ya mimi.
What? You see?
Haya, sawa, shukran sana. Maneno machache P, machache sana kumwambia profesa, alafu nikuruhusu uendelee pale.
Machache sana. Haya niliandaa kwa ajili ya profesa.
Ah, uliandaa kabisa eh?
Uliandaa kabisa.
Ah, umetisha.
Yes. Yako hivi. Nimechukua vingi kwako kuanzia mashairi unayoyatunga.
Yeah.
Hakika umebarikiwa sana akili yenye kufunza.
Yeah.
Ulizingatia kujenga maadili, sio kuvunja. Nielekeze nipajue mafaili unapoyatunza.
Wow.
Upo kwenye top 5 ya kila rapper. Ubora wako we uko verified bila shaka. Tazama ulivyotutengenezea ajira kaka. I wish tuwe na Professor J Day kila mwaka.
Wow.
Ah,
Wow.
Kofi tafadhali.
Ukupenda uhasama na uchokozi. Mungu alikupa karama ya uongozi. Kila ngoma ulizofanya ni ukombozi, yani zitaishi kwenye kila zama kama mgodi. Mamaangu alipokuona kwenye TV alisema nitafika ulipo, ila niongeze bidii, nifuate vyema nyendo zako ili nijenge CV na mimi nije kuwa hazina kubwa kwenye jamii. Nashukuru sana.
Ah, yeah.
Shukran sana P. Asante sana, maneno mazuri. Profesa, neno lolote kwa mdogo wako?
Ah, thank you very much mzee. I'm proud of you, man.
Shukran sana.
Haya, hizo ni shukrani za profesa kwenda kwa P Mawenge. Sasa kwa ruksa yako bosi wangu Joseph Kusaga, kama
Majani kalipiga hivi.
Biti moja hivi la kiroho mbaya.
Utaimbaje sasa huko? Mimi nikamwambia mimi nitaimba. Ile huwezi kuamini, ile kazi nilifanya mwenyewe, nikatulia mimi mwenyewe, nikajicheba. Nikasema hii mimi nitaipiga chorus, hata kama wana wenyewe wanaona mimi siwezi, lakini mimi nitapita. Yeah, nikatengeneza chorus siku hiyo nakumbuka nikaenda kukutana na Professor J, nikamsikilizisha chorus, akaniambia hebu niimbie chorus nikusikie, nikamsikilizisha chorus. Akaniambia yani umo umo, twende studio.
Oya, umo umo.
Kwa moja kwa moja akanichukua tukaenda studio, nikaenda kuingiza vocal moja kwa moja, nilipoingiza vocal goma likawa limeita.
Mimi natamani tuisikie live hiyo chorus.
Umejuaje?
Kwa hiyo tupunguzie dundo chini kabisa. Tusilisikie, tulipige acapella tuisikie hiyo chorus.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya, mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukanacha dunia ikiniandama, kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata mba tumependana, majeraha makubwa na jeruhi moyoni, mimi nimeshamuachia Maulana.
Bana, sasa mimi natamani kitu kimoja.
Mimi nikajua unaingia na verse bana.
Unataka niingie na verse? Sema sasa. Sema sasa tuanze.
Rudia chorus.
Rudia hiyo chorus.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya, mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukanacha dunia ikiniandama, kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata mba tumependana, majeraha makubwa na jeruhi moyoni, mimi nimeshamuachia Maulana.
Profesa, isikie verse yako.
Umesahau ulipotoka, ujui unapokwenda, ukapata kiburi kuona mimi nakupenda. Nilikuthamini na letu penzi kulienzi, na leo siamini kama umesaliti Kumbuka nilikukuta kijijini Sitimbi, umebeba mahindi na furushi la magimbi.
penzi.
Nguvu ziliniishia mithili ya mfamaji, nafsi nayo ikakiri kwamba kweli kigori
nakuhitaji. We mwenye umbo kama la mdori, wala sikutaraji ungepiga nami stori. Nilifurahi kuweza kukufahamu
na nikakuahidi subiri zangu salamu, kwa kuwa nilikwenda tukumtembelea bibi, yote yaliyojiri tukumweleza ilibidi. Wote walishangaa kusikia nataka mchumba, kwani vijana wengi wa mjini tuna Wakaweka kikao niweze kutoa posa, niliapa kujua iwapo ningekukosa.
kasumba.
Walinikabidhi nirudi nawe nikakusisitiza mjini kuwa makini.
Kahama, na
Wow.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, sasa jiji zikakuchanganya, penzi ukasaliti na ukanikana, ukanacha dunia ikiniandama, kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shamba damba tumependana, majeraha makubwa na jeruhi moyoni, mimi nimeshamuachia Maulana.
Kwani KG KG. KG. Alikuwa mzuri mithili ya malaika, alipokuwa mjini Sudani alipata shida, hakika alionekana alikuwa mgeni wa jiji. Nilipovua viatu alivikuta ndani ya friji, alifanya viweka washikaji wakanicheka, hakutaka kitanda, alilala kwenye mkeka. Nilichokora alikosea, kimwona mtu kwenye TV anamwamkia, kila alichofanya alikuwa anakosea. Nilimvumilia kwa kuwa hajazoea, hakai kwenye sofa, alikuwa anakaa chini, mafuta kupikia eti anapaka mwilini, namnunulia soda hataki, anataka togwa, nikimletea keki hataki, anataka majirani walipenda sababu ya uzuri wake, nasikitika mashangingi wakawa rafiki. Akaanza kunywa pombe alipokwenda kusuka, siku anatoroka tena, nilipokuwa natoka naye nyuma anatoka, Nikienda kazini ndani magari ya kifahari yakawa yana hakika starehe za dunia zikamtenga, hatimaye hata nyumbani pia akatoweka.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya, penzi ukasaliti na ukanikana, ukana dunia ikiniandama, kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata bado tumependana, majeraha makubwa na jeruhi moyoni, mimi nimeshamuachia Maulana.
Nilipata na kutoa mtaani nishangaa, nilikosa raha hata nafsi nikata tamaa. Najua huyu binti ni mzima au amekufa, ili niombe watu msaada wa kumtafuta. Kumbe anaonekana viwanja vya kila aina, leo yuko na mzungu na kesho yuko na. Nilipata shauku kutaka japo kumwona, ingawa niliamini moyoni ingenichoma, kwani tulimtafuta kwenye kumbi tofauti ili nihakikishe kweli hajapatwa na mauti. Nikamkuta kasino na wadachi wakigonga vinyo
Prof
Baba na mama macho lilitoka mithili ya siko,
Semagali macho lilitoka mithili ya siko, hakika alipendeza kwa stela alizocheza, na kila aliyemtamani alitamani kwa pozi na dharau alijifanya kunisahau, akaniona takataka mbele ya washika.
na kila nitazama litamani kumtombeza. Mbele ya washikadau
Ilibidi niondoke, machozi akinilenga, shetani kashanitega na tunda langu akapata mimba aliyempa kumtambua, na wote aliowafuata eto kakana Zubeda na mimba yake hakuwa na pa kuishi, hakujua ale nini na vipi apate Ghafla hifadhi yake ikawa ni stendi ya basi.
na tunalangu kamega mpa kumtambua eto kakana kumjua, hakuwa na pakuishi, hakujua ale na vipi apate riziki. Ikawa stendi ya basi kuliko kiasi, eti arudiane nami kurudi kwao wataki mimi na familia ndani.
Siku nyingine mvua ilinyeshea kupita, akarudi nyumbani eti arudiane nami, kurudi kwa watake mimi na familia da.
What?
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenza, na sasa jiji zikakuchanganya, mapenzi ukasaliti na ukanikana, dunia ikiniandama, kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, nishampata ambaye tumependana, majeraha makubwa na jeruhi moyoni, mimi nimeshamuachia Maulana.
Say what, say what? Yeah. Say what? What?
Twenzetu
Come
Hey!
profesa, twenzetu profesa, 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 Prof Prof
on! Prof GZ, Prof GZ, Prof GZ, Prof GZ, Prof GZ, come on!
What?
KG. Wow. Bana, haya ni maua ya Bongo Flava.
Mtaniua. Mtaniua ise.
Leo kazi unayo kaka mkubwa leo. Leo ni siku yako, leo enjoy, leo furahi bwana.
Du.
Noma sana.
Aise hatari.
Feruz, unamwambia nini Professor J? Leo ni siku yake maalum kabisa kutoka hapa Crown Media. Tunampa maua yake, amefanya mazuri muda mrefu, unamjua vizuri, mmepitia mengi, muda umepita kidogo. Hebu sema naye kaka mkubwa.
Ya, mimi kwanza nimefurahi sana. Nilikuwa naomba siku moja tuwe na moment kama hii tena, tuwe tumesimama tena, tumeshika mic tena na Professor J kama
Yeah.
Yeah.
tunavyoshikaga mic. Mungu ni mkubwa, leo tumeshika tena mic na naamini tutazidi kushika mic tena hadi kwenye mastage huko.
Yeah.
Ya, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Kwa hiyo nampa props sana, na nimempa pole tayari, nampa pole nyingi na vile vile nampa hongera nyingi kwa kuweza ku struggle na kuwa strong. Kwa kweli ni kwanza natakiwa mtu uwe strong kwanza. Ya, kwa hiyo tupo pamoja na vile vile Kamkubwa ni bado tunamhitaji. Tunamhitaji sana Kamkubwa. Yaani namuombea tu apate nafasi tena, turudi tena studio ikiwezekana, tufumue madude tena mengine.
Kabisa mzee.
Yeah.
Asante sana Feruz, shukran sana. Na wewe pia tukupe pongezi kumpa nafasi
Yep.
Nashukuru sana.
kaka mkubwa kwenye starehe.
Yeah,
Yeah.
Hakika bila shaka aliifanya kazi yako ipasavyo.
kabisa.
Moja moja ndio mpango.
Alinionyesha njia bro.
Yeah.
Yeah.
Prof, machache ya kumwambia Feruz.
Da, bwana mimi nimefurahi sana kumuona. Mwanangu, unajua ninavyokuzimia. Me I'm a big fan of you na kila kitu mzee.
Yeah.
Tuendelee kukomaa mzee.
Nashukuru sana, pamoja sana bro.
Yeah.
Haya, wakati tunamruhusu Feruz tumuite mtu mwingine,
Pamoja sana.
Yeah.
tunaomba top 3 yako Feruz ya ngoma kali za muda wote za Professor J.
Top 3 yangu mimi kwanza, ya kwanza kabisa ni piga makofi, piga makofi.
Piga
Ewa.
Piga makofi tafadhali.
makofi.
Okay.
Yeah, alafu ya pili ni ndio mzee.
Ndio mzee.
Ndio mzee.
Yeah.
Okay.
Na ya tatu ni kusaidiaje.
Ya tatu ni kusaidia.
Nikusaidia.
Bila shaka huwezi kuiacha.
Yeah.
Sikia tangazo maalum toka kwa DJ alopoteza funguo gari hapa aje.
Haya, tumeisikia top 3 ya Feruz, tunakwenda kuisikiliza.
Ruka.
Tukirudi, nimemwona Domokai yupo hapa, lakini pia Fanani yuko hapa vile vile. Naomba tuisikilize top 3 ya Feruz.
KG, tuko hapa leo top 3 ya Feruz.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.